Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na big issue ni issue ambayo inahusu hawa ma celebrity wawili ambao of course wamekuwepo katika industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu, na ubora wao pia umezidi kuonekana siku hadi siku, na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Tumezidi kuwaona hao ni watu ambao wamekuwa wako karibu sana katika vipindi tofauti tofauti katika masuala ya kimuziki, lakini pia mpaka kwenye masuala yao ya kimahusiano ya kimapenzi, ambako hili ndilo leo limeweza kuibua jambo zito sana ambalo limeweza kufanya issue hii kuweza kupata nafasi kubwa sana na kuweza kutrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka, na hii ni issue ya ndani zaidi ambayo of course imekuwa ni moja kati ya ndoto kubwa sana ya Zuchu ambaye of course ni artist anatokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, ambaye huyu bwana tokea ingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, basi amekuwa ni mtu wa kuweza kuwa na wimbo wake, naweza nikasema kila siku ambao amekuwa akiuimba kwa Diamond Platnumz, na huu amekuwa akijitahidi sana kumremind Diamond Platnumz aweze kumtimizia kwa namna moja nyingine. Ya kwanza akiwa anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz kwa kuweza kuhakikisha anajenga naye familia ili na yeye aweze kuitwa mama na aweze kuwa ni mama bora pia kwa watoto wake, kwa sababu ameona Diamond Platnumz anafaa zaidi kuitwa baba kwa upande wake kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwatekea watoto wake ambao hawa bwana ameweza kuwapata kwa wazazi wenza ambao of course alikuwa nao kabla ya kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Ukianza kwa Zaritheboss Lady, ambako huku bwana miaka 2015 aliweza kufanikiwa kuingia kwenye mapenzi na Zaritheboss Lady, na alifanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwake na wameendelea kumfanya aendelee kuwa ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuheshimika kwa namna moja nyingine, kwa kuonekana kwamba amekuwa ni baba na yuko na watoto na anaendelea kuwalea kwa kiasi kikubwa sana. Vivyo hivyo hata kwa Tanasha Donna, ambako huku ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye pia amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana yeye kuendelea kuongeza mapambano makubwa kuzidi kufanikiwa kuokota maokoto mengi sana ili aweze kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana na ambayo yanakuwa ni ya kuvutia kwa asilimia kubwa sana. So hii yote imekuwa ikimfanya bwana Zuchu kuweza kuona kwamba anahitaji kupata nafasi hiyo na yeye ya kuweza kupata watoto kutoka kwa Diamond Platnumz. Nje ya hapo pia aweze kuolewa kabisa na kuwa ni mke wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz aliyeweza kuolewa, na hii imekuwa ni ndoto yake kubwa sana ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiwish sana iweze kutimia kwa kiasi kikubwa sana. So kwa siku ya leo bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kutokea ambalo hili limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza wengi sana kutokana na namna ambavyo Zuchu bwana ameweza kufunguka katika upande wake wa Snapchat pale kwa kuweza kuandika ujumbe ambao huu umeweza kushtusha watu wengi sana na kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba kuna kitu ambacho kiko behind the scene ambacho idadi kubwa ya watu bado hakijaweza kujua kuhusiana na lifestyle ya huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course kwenye industry ya music ameonekana kwamba anazidi kupata nafasi kubwa sana, lakini pia hata kwenye mahusiano yake kimapenzi yanaonekana kwamba yeye ndo amekuwa in charge kweli kweli kwa hivi sasa, kutokana na maneno ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyazungumza mara kadha wa kadha akidai kwamba amekuwa akipata mapenzi moto moto kutoka visiwani Zanzibar yenye marashi ya karafuu, ambako huku bwana ndiko ambako ametokea mtoto mwenye chuchu saa sita, nikimzungumzia Zuchu ambaye huku ndo kwao asilia kabisa. So ukizungumzia hivyo kwa misi ni kwamba amepata mapenzi matamu kutoka kwa Zuchu ambaye haya bwana ameweza kumlevya kweli kweli na kuweza kuhisi kwamba Zuchu ndo mtu wake sahihi sana ambaye anaweza katimiza ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo kwa namna moja ama nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better Info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana na kutaka kupata uhakika kabisa ya kwamba Zuchu bwana ameonekana kwamba hili swala linazidi kumuumiza sana la yeye kuweza kuonekana mpaka hivi sasa hajaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto au watoto na Diamond Platnumz. So amekuwa akitengeneza mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata watoto kwa hivi sasa, kutokana na kwamba akiangalia umri wake unazidi kwenda, lakini pia umri wa Diamond Platnumz vivyo hivyo unazidi kwenda. Ukiangalia Diamond Platnumz ana miaka kama 35 kwa hivi sasa, 40 hii hapa anaiangalia. So obvious ni kwamba akizidi kuchelewa basi ataweza kupishana na ile target ya umri wake, kwamba wanaweza akapata mtoto ambaye of course wao wakaweza kuzeeka kabisa na mtoto wao akawa bado ni mdogo sana na wakashindwa kuweza kumlea katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi kwa namna moja ama nyingine. So ni issue ambayo imeweza kuwa ikimuumiza sana na kuweza kumfanya sometimes bwana Zuchu atengeneze mazingira ya kutaka kuonekana kwamba ni mjamzito kwa Diamond Platnumz, angalau ajaribu kumpressurize Diamond Platnumz bwana aweze kumtimizia hiyo ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, akiamini kwamba akifanya hivyo basi itakuwa ni njia rahisi kabisa Diamond Platnumz kuweza kuangalia reaction zake, atachukuliaje hili swala, namna ambavyo ataweza kulipokea hili swala, ili mradi kama atapokea katika uzuri basi waweze kufanikisha kuweza kupata watoto, naweza nikasema hivyo, ili mradi Zuchu naye aweze kukaa katika msingi ambao unakuwa umenyooka kwa namna moja ama nyingine, na kuweza kutengeneza familia na Diamond Platnumz, ambao hii huenda ikawa ni chachu kubwa kuongeza maendeleo zaidi kwa upande wa Zuchu ambaye bado hajafanikiwa kuweza kuwa na watoto. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better.